Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Na mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Kijiwe Chetu TV, na imani utakuwa uko poa kinoma noma. So kama bado hujabonyeza hiyo button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe, fanya kama unabonyeza tu hiyo button ili uwe wa kwanza kupata zile makala mbalimbali za afya na bila kusahau makala mbalimbali za mahusiano, nazungumzia mapenzi. Bana, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Kijiwe Chetu TV. Of course, wiki iliyopita nilikutajia vyakula ambavyo wamama wajawazito hawaruhusiwi kula kabisa kwa afya ya mtoto aliyopo tumboni. Na leo nataka nikusogezee vyakula 10 bora ambavyo mama mjamzito anastahili kula kwa ajili ya afya ya mtoto wake, kwa sababu tunaelewa kwa ajili ya afya ya mama na mtoto ni muhimu sana mwanamke anatakiwa apate chakula bora kilicho na madini yote kama vitamini na protini. Mama mjamzito anatakiwa apate gramu 100 za protini kila siku. So ifuatayo ni milo kamili anayotakiwa apate mama mjamzito kila siku ya ujauzito wake kwa afya bora zaidi. Chakula cha kwanza inabidi awe anakula jamii ya kunde. Mbegu za kunde ni sehemu muhimu ya chakula kwa mama mjamzito kwa sababu huwa na kiwango kikubwa cha protini. Kwa watu wasiokula nyama au wana uwezo mdogo tu kujipatia nyama, mbegu za jamii ya kunde zinatosheleza mahitaji ya protini. Hivi ni vyakula vya mmea kama soya, karanga, alfa, mikunde na maharage. Lakini wakati huo huo, chakula cha pili ni mayai. Of course, mayai mawili kwa siku husaidia kuupa mwili protini ama vitamini A na madini ambayo itasaidia kuzuia kupatwa na maradhi ama magonjwa mbalimbali. Chakula cha tatu, maziwa na vyakula vya jamii ya maziwa. Glasi 4 au zaidi ya maziwa ya aina yoyote ile pamoja na vyakula vyenye jamii ya maziwa kama vile jibini, mtindi na siagi. So maziwa ni muhimu kwa protini, calcium, vitamini na virutubisho vingi vitasaidia ukuaji wa mifupa na misuli. Ni muhimu kwa damu yenye afya, kusaidia usingizi na kusawazisha mdundo wa moyo. Chakula cha nne ni viazi vitamu. Of course watu wengi wanaweza wakasahau hiki chakula, lakini viazi vitamu vina vitamini A ambayo husaidia ukuaji wa macho ya mtoto, ngozi pamoja na mifupa. Wakati huo huo, chakula cha tano ni nyama. Nyama ya kuku au ya ng'ombe huwa na protini nyingi sana na husaidia katika ukuaji wa mwili wa mtoto, hasa kwa mama mjamzito wa miezi 4. Wakati huo huo, chakula cha sita, nafaka na vyakula vya wanga. Vyakula hivi huupa mwili nguvu ya kufanya kazi na pia ukuaji wa mtoto tumboni. Vyakula hivi ni kama vile mahindi, mtama, miogo, vyakula vya ngano kama mkate na kadhalika. Lakini wakati huo, chakula cha saba ni avocado. Ni matunda ambayo yana mafuta mengi sana maarufu kama fatty acid. Avocado inasaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi nyororo na ukuaji wa misuli ya mtoto tumboni. Of course inazungumzia parachichi. Chakula cha nane, mboga za majani. Of course mboga za majani kama spinach, kabichi. Of course watu wengi wanadharau sana kabichi, lakini kabichi ni moja kati ya chakula ambacho mama mjamzito anatakiwa kula sana, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafaa ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kwa sababu hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha, na mboga hizi zitampa mama mjamzito na mtoto wake vitamin A na B, pia virutubisho vitakavyosaidia mwili kupata protini ya kutosha, ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu. Kutopata mboga za kutosha kunaweza kusababisha mama kupata ugonjwa wa anemia. Lakini wakati huo huo, kitu cha tisa ama chakula cha tisa ambacho mama mjamzito anatakiwa akizingatie sana ni mafuta ya samaki. Of course mafuta ya maini ya samaki huwa na omega fatty acid ambayo inasaidia ukuaji wa ubongo na macho ya mtoto. Kwa hiyo mafuta ya samaki ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Kitu cha muhimu kabisa, chakula cha 10 ni maji. Of course maji ni moja kati ya kitu muhimu sana kwa mwili wa mwanadamu kwa sababu yanasaidia kwenye mmeng'enyo au unyonyaji wa chakula na pia husaidia kuzuia choo kigumu. Maji pia huzuia uvimbe wa mwili na maambukizi ya mfumo wa mkojo, nazungumzia UTI. Sasa wewe mama mjamzito ukifanya hivyo ama ukila vyakula, unaweza ukamlinda mtoto wako aliye tumboni pamoja na wewe mwenyewe kujilinda na afya yako. So na imani utakuwa umenipata kinoma noma, lakini utakuwa umetisha zaidi kama utabonyeza hiyo button nyekundu hapo imeandikwa subscribe na kucomment hapo chini ili uwe wa kwanza kupata zile story nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa wetu, bila kusahau makala mbalimbali za afya na mapenzi pia. Asante.